Refresh.
And S2KIZZY ame step in today. Uliingia kwenye kipengele cha producers bora katika tuzo za Sound City, lakini hatujafanikiwa kurudi na tuzo, but of course ile ni ushindi tosha. Kitu gani ambacho umejifunza kule?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu nimekutana na watu tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, the way watu wanafanya mziki, the way management zinafanya mziki, the way watu maproducer sound mbalimbali. Kama nilivyoenda nimekutana na maproducer wengi tofauti ambao ni walikuwa washikaji zangu, tuna chat ni, lakini kule tumekutana, tumejaribu kucollaborate, kuangalia okay, kumbe unafanyaga hivi, kumbe unafanya hivi. Kwa hiyo nilipata exposure kubwa.
Lakini pia katika picha picha ambazo zilikuwa zinaendelea kutoka Nigeria, kuna picha ambayo mlikuwa studio wewe pamoja na Marioo na producer mwingine kutoka Nigeria. Lakini kuna usemi kwamba baada ya watu kuiona ile picha wanadai kwamba probably kuna kazi ambayo inakuja kati ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Is it true?
Mi swala hilo siwezi kuliongelea kwa sababu wasanii ndo inabidi waongelee kazi zao. Kwa hiyo I'm just doing my thing. Kwa hiyo nadhani wasanii wenyewe ndo wanapaswa kuliongelea hilo, kama kazi, kama nini, kama ngoma imeisha, kama ishafanyika, kama haijafanyika. Wasanii wenyewe ndo wanajua cha kuongea. Kwa hiyo sio wakati mwafaka nadhani wa kuliongelea sana, lakini kizuri tumeenda, tumewakilisha taifa as Tanzanians. So tumecollaborate na watu wengi kutoka West. Yeah, kwa watu wategemee vitu vikubwa. Sio tu kufanya ngoma, sio tu kufanya nini, lakini pia kutengeneza hata urafiki na watu, kutengeneza connection, kubadilishana material mbalimbali.
Siku hizi una roll sana na Diamond, safari nyingi unakuwa pamoja na Diamond hivi na hivi, na kuna maneno mengi ambayo yanaongelewa na baadhi ya wasanii underground, na wanasema S2kizzy siku hizi iko busy sana Diamond, anashindwa kufanya kazi na baadhi ya wasanii wengine hivi na hivi. Wewe maneno kama hayo unaweza kujibu kitu gani?
Mimi uzuri mimi nafanya kazi na kila mtu. Nadhani watu wengi ambao wananitafutaga tufanye kazi, hakuna mtu ambaye amewahi nitafuta akanikosa obvious. Labda niwe nimesafiri, lakini obvious ratiba zangu zipo fixed, ziko vizuri na nafanya kazi na watu wangu. Ndio maana utaona nyimbo zinatoka still bado nafanya kazi. Ingekuwa labda sifanyi kazi na nafanya na Diamond tu ingekuwa labda hivyo, lakini bado naona kazi zinatoka za kina Whozu, za kina nani, za kina Moni, za kina Country, bado zinatoka. Watu ni wale za weusi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba watu sometimes watu wanatafsiri kutokana na kitu wanachokiona, but they did hawajui nini kinavyokuwa kina au ratiba zako mtu anakuwa anashindwa kuzielewa.
Kuna maneno mengi yanaongelewa kwamba S2kizzy kamreplace Laizer sasa hivi Diamond ana roll sana na S2kizzy kuliko Laizer hivi na hivi na hivi. Maneno kama hayo ukiyasikia S2kizzy, watu wanaongea katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wanaongea, wewe huwa inakukata kiasi gani?
Amia ni kati kwa sababu mimi na Laizer ni washikaji obvious, tuna always tupo pamoja, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni maneno ya watu, lakini the way sisi tunaishi watu hawajui. Hamna replacement yoyote kwa sababu ngoma nilofanya Diamond, kuna nyimbo amefanya Laizer, kuna nyimbo amefanya mimi. Kwa hiyo ni sometimes inatokea labda mtu anaona nipo naye hivi, lakini no, tupo sawa. Laizer anafanya kazi na Diamond, mimi nafanya kazi na Diamond, Diamond anafanya kazi na maproducer wengi. Kwa hiyo it's all good, isipokuwa tu watu wanatafsiri tofauti.
Refresh.